Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunaenda kuongelea urithi bora. Rebeka, hebu tuongelee urithi bora. Unajua kuna urithi na urithi, kuna aina zipi ngapi au kuna urithi gani ambao unaujua wewe? Tukianza na huo kwanza.
Kwanza umenikumbusha ulivyosema kwamba kuna urithi na urithi.
Mm?
Nakumbuka zamani kuwa nafanyaga kazi sehemu, palikuwa na baba mmoja mtu mzima, mimi ndio niko chuo nafanya tu placement mwaka wa pili. Huyo baba anasemaje? Anasema, he, angalieni sasa, mi babangu amekufa kaniachia madeni, mi urithi wangu madeni. Najitahidi hapa watoto wangu next of kin.
Ndio mambo ya next of kin hayo.
Lakini point ni kwamba kwa wanadamu tuna expect baba au mzazi aache angalau urithi wa mali wa aina yoyote kutokana tu na jinsi yule mtu alivyofanikiwa hapa duniani, si ndio? Hata neno la Mungu lina support hiyo, Joy.
Yeah. Kwenye Methali 13:22 inasema mtu mwema huwaachia wana na wana wa wanawe urithi.
Mm.
Umeona eh?
Mm-hmm.
Lakini huko chini inaendelea kusema bali mali ya mkosaji huiwekewa mwenye haki. Hiyo sasa ina maana ni Mungu anaingilia kati kujua kwamba anaweza akawa mtu yupo mkosaji amekosea, lakini yuko mwenye haki wake ambaye labda hana mzazi ya hana nini, ambaye ndio maana lile andiko linalosema Mungu nini, Yesu ni baba wa yatima na mume wa wajane.
Wajane na yatima. Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo kweli urithi, watu wanatakiwa kuachia urithi, yaani kama una uwezo ni vizuri kuachia watoto au wajukuu wako nini urithi.
Mm. Urithi.
Na kweli kwenye nchi zilizoendelea kwa watu ambao wameendelea, wanawachia majumba, wanawachia magari, wengine wanawachia akaunti ziko vizuri. Hata nyumbani kwetu, hata Afrika tunajua wako watu ambao walikuwa wako vizuri, wameacha mambo makubwa.
Mm.
Lakini leo tunataka tu tuongelee urithi ambao ni bora zaidi kuliko nyumba, kuliko mali, kuliko nini.
Mm.
Rebeka, ni urithi gani?
Mm. Lakini kabla hatujafika huko, ngoja tuangalie kwanza huu urithi wa magari na nyumba na pesa na nini na nini na nini. Ni kweli wote tuna uhitaji, lakini unajua huu urithi una kitu kimoja. Kwanza haukai muda mrefu. Watu wengi wakipokea urithi, labda na yeye mwenyewe anajiweza, lakini kama ndio mtu hohe hahe alikuwa anauangalia ule kwa jicho ile, ngoja babangu na mamangu wafe nipate urithi, akiupata siku mbili kwishne. Moja. Mbili, urithi ndio tunasema urithi unaoharibika. Urithi huu wa mali na wa kitu gani ni urithi unaoharibika, lakini unaleta magomvi sana kwenye mafamilia. Ndio maana sisi tumeangalia tukaona kwamba kweli upo urithi wa mali, lakini huu urithi hauko bora kama huu mwingine ambao ndio tunaotaka kuuongezea, kwa sababu huo hauharibiki wala haufanyi nini, haunaga magombano.
Mm, yeah.
Umeona? Sasa huu urithi ni urithi wa ufalme wa Mungu, ndio leo tunaozungumzia kwamba tafuta katika kila kitu chote. Ndio maana neno la Mungu linatuambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtazidishiwa.
Ufalme wa Mungu utazidishiwa.
Mm.
Mm. Hiyo ni kweli.
Mm-hmm. Mm.
Na sasa katika kuutafuta, au hata kama ni wazazi au kama ni mlezi au kama ni jamaa au kama ni nini, unawezaje kumwachia mtu urithi kama huu? Ndio kumruhusu ajifunze neno la Mungu, kumfundisha kama unajua, kumruhusu aende kanisani kwenye mikutano. Sasa hivi teknoloji imetufanyia urahisi sana, yaani tunaweza tukajifunza kutokana na huu urithi just online. Kuna mafundisho mengi sana. Kwa hiyo huu urithi ambao ameongea Rebeka kwa kweli ni urithi usioharibika, ni urithi ambao hauishi. Hayo aliyoyasema ni ukweli. Urithi wa kawaida, mtu ambaye amekufa, sijawahi kusikia, labda wachache sana, ambao mtu alikufa akiwa na mapesa alafu familia haikupita kwenye mtikisiko kidogo, kwamba huyu ametaka hiki au kuna mtoto mwingine au kuna mtoto wa extended family au kuna vitu kama hivyo, unaona eh?
Mm.
Lakini huu urithi tunaoongelea ambao ndio muhimu, ambao kila mmoja anatakiwa aufikirie, hata kama umeshakuwa mtu mzima mzee, ina maana wewe unaweza ukawa hukuachiwa urithi na babu yako au na bibi yako au na mamako na babako, lakini upo urithi bado ambao Mungu mwenyewe amesema utafuteni kwanza ufalme na mengine tutazi. Kwa hiyo ina maana ni ufalme wa mbinguni ndio ulio bora sana kuliko hivi vingine vyote ambavyo tunaweza tukavikimbilia, tukaenda tukakimbilia sijui majumba yanakwisha, kila kitu kinakwisha.
Mm. Mm.
Yaani kuna leo unaweza ukayapata, yasipokwisha wewe ndio unakwisha.
Mm.
Kwa sababu kama yani kama yenyewe hauyauzi ukafilisika, ina maana ipo siku utakufa, utaacha.
Mm.
Umeona?
Mm-hmm.
Kwa hiyo ndio maana tunasema tuangalie urithi ulio bora zaidi ni urithi wa juu.
Mm. Mm. Na huu tunaweza tukachukulia mfano wa Abraham, kwa sababu hata Mungu alipomwita Abraham, unajua watu wengi wanafikiri pale Mungu alivyomwambia Abraham ni rafiki yangu, alimwambia rafiki yangu kwa sababu nyingine, lakini kwa sababu Bwana alisema hivi, huyu Abraham hataacha kuwafundisha watoto na watoto wa watoto wake kulishika neno langu. Kwa sababu hiyo Mungu akamfanya nini?
Yeah.
Akambariki, alafu akamwita rafiki yake. Sasa basi, umeona?
Mm.
Na kweli jamani, sisi ambao tunaishi huku na wajuu juu, ingawaje nawaona huko juu kwa juu tu, ukiwaona mpaka leo manguo yao mwenzangu, utawajua tu kwa manguo yao, bado manguo ni yale yale, tabia ni zile zile, bado wanaabudu Mungu yule yule wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa sababu gani?
Mm.
Ni kitu ambacho wamefundishwa kizazi hata kizazi, na wenyewe wanaanza kufundisha watoto wao wadogo. Mtoto akiwa tu na ufahamu anaanza kufundishwa.
Mm.
Kwa hiyo ni kweli Joy, na neno la Mungu linatuambia kwamba upo ufalme ambao hauharibiki, ndio huo ufalme hauharibiki, ndio huo ambao tunatakiwa na sisi tutamani sana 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 sana.
Hauharibiki. Mm.
Mi jamani, huwa nawazaga nasema hivi, nifike mbinguni mwenzangu, alafu watoto wangu hawapo huko, eh?
Yeah. Ni vile tu ni vile tu kitu kimoja ni kwamba tutabadilishwa.
Ingawaje neno la Mungu
Kwa hiyo you won't even na believe kwamba tunavyosoma kwamba hapata kuwa na huzuni, lakini nafikiri pale kwenye ile time ya transition pale
Trans
pale huwa nahisi unaweza ukajua.
pale
Ndio maana kuna zile nyimbo za tutaonana wote mbinguni. Sasa tukionana kama sura imebadilika, unijui mimi ndio nini, kutakuwa na nini?
Ndio maana tutajuana,
Lazima tutajuana, umeona. Lakini nafikiri zile feeling
tutajuana, na unaweza ukasema eh, ni
zile feeling za hivi nani yuko wapi, labda zitakuwa zimebaki chini, kwa sababu tukibakiziwa hizo na zenyewe zitatuumiza tena, umeona eh?
endelea. Ehe, Labda tutakuwa nazo kwa siku moja, siku ya kuingia.
Ndio nakwambia pale kwenye transition pale, kwa wale wakati tunaenda na believe kwamba panaweza pakawa na Mungu mwenyewe ndo anajua, lakini kikubwa tunaongea hivi, tunajaribu kuwaza tu kibinadamu, lakini itakuwa vizuri sana useme unageuka huku ndugu zako wapo wote, unageuka huku watoto wenu wapo wote, unageuka huku darling yule pale, eh?
Mm. Yeah.
Umeona, kuliko sasa unageuka unaanza kuwaza, ndio kule tuliambiwa sasa, ndio nasikia oyo oyo oyo, kama patakuwa mimi nawaza kama pale tuliposomaga kwamba tajiri na Lazaro ni upande na upande, na believe kabisa Mungu atakuwa amesha modify katika kipindi, kwa sababu ni Yesu alisema nenda kuandalia makao eh?
Mm. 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 Mm.
Lazima patakuwa kuna kama teknoloji imekuwa duniani na kule itakuwa imekuwa, lakini all in all, ebu tuuchuchumilie urithi bora ambao ni wa Mungu.
Makao mapya. Mm.
Na huo urithi bora, uzuri wa huo urithi bwana, unaanza kula matunda hapa, kwa sababu ukiwa na Mungu au ukiwa unamjua Mungu, unajua vitu vingi sana vinakuwa easy.
Mm.
Sio kwamba hautapata matatizo, lakini unajua unamkimbilia bosi zaidi ya bosi ambaye ni baba yako, ni Mungu, kwamba Mungu nisaidie.
Yaani pana tumaini. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna tumaini, ile tumaini tu inakufanya life yako iende tofauti, isiwe na machungu sana kama ambavyo huna wa kumtumainia, huna wa kwenda kumweleza shida zako.
Mm. Mm.
Umeona eh?
Mm.
Yeah.
Mm. Alafu vile vile nilikuwa nasema pamoja na kuwa tunazungumzia urithi wa kuwaachia watu watoto wetu na vizazi vyetu, lakini na sisi tukumbuke, wewe ambaye unatuangalia leo, je, na wewe umesha ukubali huu ufalme?
Basi sijui kama una pointi nyingine tena.
Umesha utafuta? Maanake tumeambiwa utafuteni. Yaani unajua neno la Mungu nalo, yaani utafute. Kumbe na sisi tunayo responsibility kuutafuta.
Ni cha kutafuta.
Kwa hiyo wewe, je, umeshautafuta huu ufalme? Na kuutafuta ni rahisi, kwa sababu ufalme tayari upo. Bwana Yesu ameshasema, njooni kwangu wote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo kwanza huko ukishaupata huo ufalme, kuna kupumzishwa, kama Joy anavyosema, sio kupumzishwa kwamba upiti kwenye majaribu, lakini unapita huku unatumaini, una amani, una furaha.
Natumaini.
Wakati ukiwa huku duniani, pamoja na kuwa huko duniani, bado shetani anakuchapa huyo huyo, Na hauna tumaini na hauna furaha na hauna amani, eh?
Mm.
Kwa hiyo karibu Bwana uurithi huu ufalme, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba sisi tutaurithi huu ufalme pamoja na Yesu, alafu tutatawala naye. Hebu wimbo ule wimbo, tutatawala pamoja na Yesu. Yaani tukishaurithi huo ufalme alafu tunatawala na Yesu. Kama hapa duniani tulishindwa kutawala kuwa hata waziri, Kule kuna nafasi ya kuwa wafalme.
Kabisa kabisa. Yeah. Basi jamani, nafikiri kama ambavyo kila mmoja anaona umuhimu wa kuachia mtoto au wa kuachia watu urithi, huku nchi zilizoendelea wanaachia mpaka mbwa. Inaweza mbwa kaachiwa nyumba.
Paka.
Sorry. Mbwa kaachiwa nyumba, mbwa kaachiwa hiki, au wengine wanaachia tu kwenye charity kwamba mtu yote atakaye nini,
Strangers.
atakayekuwa na shida. Kwa hiyo sisi hebu tujaribu kutafuta huo urithi ambao ni bora zaidi kuliko hizo urithi nyingine ambazo tunategemea kuzipata pia, Mungu akipenda. Basi nafikiri tuishie hapo. Sijui kama na pointi nyingine, Rebecca.
Yeah, nataka kusema tu kwamba huu urithi ni wa milele hata milele. Eh? Kwa hiyo sio kwamba unaisha leo sijui nini, ni wa milele hata milele. Nasisitizia tu hizo faida. Hauharibiki, ni wa milele. Alafu ndio hivyo unapewa na mcheo. Eh? Bwana, tukimbilie urithi. Na tuwaombee wenzetu, tuwaombee watoto wetu, tuwafundishe, tuwaongoze, tuwakumbushe. Wengine wanahitaji kukumbushwa.
Okay.
Yeah.
Basi sisi tuishie hapa na tunaomba kama kawaida yetu, kwa wewe ambaye labda kiclip kimekupitia tu hata ulikuwa hujajua kikapita tu, basi tunaomba usubscribe ili pia uweze kupata nyingine. Ziko nyingi sana ambazo unaweza ukasubscribe ukaziona, rudi ufuatilie, sukumia na wengine wote, tufanye kazi ya Mungu, kwa sababu kwa kufanya kwako hivyo pia na wewe utakuwa unawasaidia wengine kuurithi ufalme wa Mungu ambao ni kuurithi urithi wa kudumu.
Ufalme wa Mungu.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen.